Niwaambie kitu moja, lazima hata saa hii kama Kithure Kindiki ameapishwa, kusema ukweli, hata wewe ukienda hospitali hautatibiwa bure ati sababu Kithure Kindiki ameapishwa.
Angalia kamera.
Kithure Kindiki ni puppet ya Ruto, na Ruto ameapisha, amepea Kindiki kazi ili Kindiki akubali kila kitu. Ngoja mimi na address wananchi bwana, na mimi wacha niwaambie wananchi, kusema ukweli, Rais William Ruto hakuna vile atasaidia wananchi.
Ndio huo kamera.
Rais William Ruto akiwa na ndugu yake mkubwa plus Kithure Kindiki, wote ni waizi.
Angalia kamera matuzime.
Mimi nawaambia ukweli, sababu wacha niwaambie wananchi kusema ukweli, mahali tumefikia saa hii, hii maneno ya kusherekea ati mtu amepewa kazi na wewe una kazi.
Jaribu kugusa jina Raila hapo.
Kwa nini William Ruto hakukuchukua wewe akupe kazi? Ndio maana nawaambia hapa, nyinyi wote ni jobless, mnasherekea mtu mmoja ati amepewa kazi. Kithure amepewa kazi ya kusaidia bibi yake, sio wewe. Wewe uko na mashida mingi, hata raia Ruto hawezi kukusaidia. Na ndio mimi nataka kuambia wananchi, wale watu wanakula hii Kenya, nasikia natishiwa saa hii ati nisiseme ukweli. Mimi sitanunua uoga. Mimi nimesema sitanunua uoga. Ati nikisema ati wale watu wanakula Kenya ati nauziwa uoga. Wale watu wanakula Kenya tunajua ni akina nani. Walianza kutoka enzi ya Raila ya Moi mpaka saa hii wamekuwa wakikula Kenya na sisi hatukuli kitu.
Usiongee maneno ya Raila hapa.
1 minute.
Wenye wanakula Kenya kwa saa hii ni William Samoei Arap Ruto
Sema Raila ni mweupe kama pamba. Wa kwanza,
na Kithure Kindiki.
wa pili,
Wa pili na wa mwisho ni Raila Amolo Odinga. Na mimi sitauziwa uoga. Wacha niwaambie wananchi kusema ukweli, tusipoungana tukatoa wakora wenye wamefanya mmekuwa jobless, wenye wamefanya saa hii hospitali hamtibiwi, wenye wamekula pesa ya NHIF. Wacha niwaambie wananchi, wale watu wamekula pesa ya NHIF na wako ndani ya serikali, wameingia kwa mlango ya nyuma.
Kijana Gachagua.
Mmoja wao ni mkubwa wao anaitwa William Samoei Ruto, mwingine ni Raila Amolo Odinga. Atuambie mahali pesa ya NHIF imeenda. Na siwadanganyi, mimi wacha niwaambie
Gachagua ndiye ameiba.
Ambie huyu mwenye anakutuma hapa juu ya Raila, siku moja utapigwa hapa.
wananchi, Raila ako kwa serikali, is a leader in this country and we must criticize a leader who is in the government. Mimi sitauziwa uoga.
Eh?
Raila Odinga is a leader in this country and we will talk.
Ni nani Raila nani kwa Raila nani kwa serikali?
Uliza Mbadi atakwambia.
Eh?
Mbadi will tell you.
Eh?
Hii Kenya ni yetu sisi wote.
Eh?
Na sisi hatutasafa, wengine wakikula tu wanakula tu, watoto wetu wanafukuzwa shule, wengine wanakula tu.
Unasema ende kule. Tako wewe.
Mimi nimesema kwanza ile 40 billion ile yenye walienda China wakachukua 40 billion, walikuwa watu wangapi? Si ni watu wawili? Alikuwa nani na nani? Si Raila na Ruto walibeba 40 billion. Bwana, nitawaambia sisi saa hii kama wananchi tuungane, tuungane against kwa hao watu wenye wanatunyanyasa maisha yetu.
Wapi?
Saa hii ukienda hospitali, enda saa hii, mimi nataka kuambia wananchi, enda saa hii maternity, enda saa hii maternity, kama na wadanganya, utaenda upate mama analala kwa floor na mtoto wake mdogo na pesa ya NHIF watu wamekula. Alafu na mimi nitetee mtu, sitetei, nitapiga wote wawili flat. Kama mbaya mbaya, na sitauziwa uoga, nitakufa mara moja.
Eh?
Kama kuna mtu anataka kuniua, niko hapa Jacaranda, kuja niue, shindwe.
Saa hii 78 inakuja, acha hiyo 40. Bado utalipa tu.
Hii itapotea hii.
Sio chukue mic ni yeye.
Bana ngenda zo ya Raila.
Bwana ya Raila sana.
Nitie jok moko mabiro ka.
So.
Leo
Ni jomoko onge wuon dala. Wengine ma ng'ato ochiwo higni 8 kapok odhi dala, higni 8 kapok odhi dala.
asante sana Mr.
Wacho jomoko onge wuon dala.
Speaker kwa kunipea fursa ya kuongea leo. Nimesikia mjamaa amesema Raila waende na Ruto, lakini sawa. Okay, mada ya kwanza Mr. Speaker. Nimefurahia sana kwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto. Ameunganisha Wakenya, ameunganisha Wakenya, ameunganisha kila kabila. Maanake watu walikuwa wanafikiria Ruto ni mbaya. Na hata mwingine naona angekongeta hapa anasema Ruto amekula pesa. Yeye alikuwa Ruto akisaini hiyo pesa. Alikuwa wapi hiyo wakati? Nimeshukuru sana ile mambo Ruto amefanya, ameunganisha Wakenya ili tukue umoja na upendo na amani. Gachagua hata kama ameenda, Gachagua pia usiende, utapewa squad na William Samoei Ruto. Bado kuna squad kwa serikali. Gachagua utapewa squad kwa serikali. Usiende kama umekasirika. Kazi ni mingi kwa serikali. Utapewa squad. Na bado baada ya pili
Sikuongea.
Gachagua usiende. Nataka mimi kama usiku wa manane, huyo mtu alikuwa anakudanganya, uite kama nikuwe kama PA wako.
Tingiza kichwa bwana.
Wewe ngoja kichwa yako.
Atingize yake.
Leo nimechoka sana, sina nini lakini
Ah, endelea, endelea.
Hujakunywa muna.
haya, bwana rais, rais alijitokeza. Ruto ni mtu wa kujituma. Alijituma wakati wa Moi, akajituma wakati wa Kibaki, akajituma wakati wa nani wa Raila, akaenda mpaka Hague, akajituma mpaka Uhuru Kenyatta. Ruto akikalia kiti amekosa nini? Amekosa nini? Si wote Ruto akaela na anyorosha Kenya kwa sababu yeye ni daktari. Si ametubu Kenya? Si ametibu Kenya? Si ametibu Kenya? Si ametibu Kenya? Si Kenya imenyoroka? Si kulikuwa na makanjwele walikuwa wanajaribu kwa nywele nywele. Si ametibu? Walikuwa wanajaribu kuleta malaria na makunguni. Si amenyorosha? Ruto tibu Kenya. Na mimi William Samoei Ruto, mimi kama siku wa manane kula hii tano, alafu hiyo ingine tena ukule, alafu ongeze ukule hii. Very good, very good, very good.
Wuoyo kama
Sisi hakuna profit tumepata yenye ati wametoa Gachagua wameweka Kindiki.
Angalia kamera.
Hakuna profit tumepata. Ile kitu sisi tunasema hivi, sisi kama wale wananchi wa chini tumeona hii serikali hawajatuhudumia vile sisi tunataka. Je, ukiangalia vizuri saa hii ukienda kwa hospitali upati dawa. Saa hii ukienda, saa hii wananchi wana complain ati kuna vijana wanatekwa nyara. Saa hii politicians, ati sisi wananchi tuna complain ati kuna wale polisi wenye wako kwa hii nchi yetu na wanashika watu na wanamaliza watu. So ile kitu sisi tunasema hivi, bora Gachagua atolewe, waweke Kindiki. Ile kitu sisi tunataka ni huduma kwa wananchi. Sisi kama wale wa chini wenye wanataka huduma kwa serikali, na hiyo ndio sisi tunasema hivi, ndio watoe Gachagua, wapeleke Gachagua nyumbani, waweke Kindiki. Ile kitu sisi tunasema Kindiki amefail. Kindiki amefail aje? Saa hii tunaona saa hii kuna watu wanatekwa nyara na kuna wengine wamepotea, na Kindiki hajatoka, hajatuambia hao watu wako wapi. Wakina Oko walitekwa nyara saa hii, walitekwa nyara, hawajatuambia huyu Aoko ako wapi. Saa hii kuna foreigner wanatuambia ati wanataka vijana nyara kutoka Burundi, wametoka Kongo na wengine wametoka Uganda, na wanatuambia ati kuna mahali wameweka camp, na ukiongea ama ukicriticize government wanakuja wanafanya nini? Wanakuteka nyara. So ile kitu sisi tunasema Kindiki amefail kwa kazi yake, hata atolewe kwa interior na awekwe kwa deputy president, bado anaenda kufail. Ile kitu sisi tunasema kama wananchi, mostly wale vijana tuko naye hapa, ikifika 2027 tu capture hii nchi yetu, wale wenye wanataka kukua MCA, wale wenye wanataka kukua wabunge,
Makna mara. An malo bana. Ade wuo dakika 10,
Kato pod tiyo, pod wachake chon.
tuende tusimame, tutoe hao wale wenye wametutapeli Wametapeli mababa zetu, wanataka sisi watapeli sisi tukufe maskini. Tafadhali tuwache mambo ya ukabila. Ukabila ndio inatumaliza kwa hii nchi yetu. Jua ile kitu sisi tumejua kwa hii nchi yetu, tools ya politicians ni ukabila na party. Hiyo tukido away with hiyo, haki ya Mungu, hao watu hawata tu control. So 2027 kama wewe ni kijana umejua unaweza simama mbunge, unaweza simama MCA na uko jua hii bunge yetu tuko na wale wenye wako na idea kuliko wale wabunge wenye wamekaa pale. Jua tunaona saa hii president amecapture judiciary, amecapture executive, amecapture legislature. So ile kitu sisi tunasema lazima 2027 tusimame gangari, wale vijana tuvotie watu wetu waingie pale kwa bunge, ndio tubadilishe hizi sheria yenye itatuguide sisi tupate dawa, tupate good roads, tupate maji. Hiyo tu peke yake. Asanteni sana.